Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru kwa mjadala na nimejifunza mambo mengi sana kwa Bwana Ezekiel na Medad hapa kati ya ulimwenguni na ulimwengu. Medad alituambia ulimwengu akakusanya nchi zote, lakini Ezekiel akasema hapana, ulimwenguni ndio kote, ulimwengu ni watu tu, sio kote. Alhamdulillah tumejifunza. Lakini katika swali ambalo ameuliza Ezekiel, aya hii ni ya kweli au sio ya kweli? Aya ya kweli kabisa, wala haina shaka, isipokuwa Ezekiel hujaelewa. Ukisema ulimwenguni, Yesu anawaambia nendeni ulimwenguni. Unajua mi Yesu nampenda sana. Alijua kwamba mi na wewe tutapata shida ulimwenguni ni wapi, jambo ambalo litatupa shida sana. Akatuambia msipate tabu, na tafsiri mwenyewe 15 Mathayo.
15 Mathayo. Kwa wale wenye kusoma na kuandika, 15 inasema, hao thenashara
Changamka kidogo. Aha. Yesu anasema hao wanafunzi 12 hao.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
katika njia ya mataifa msiende,
alo nyinyi kwenye njia ya mataifa tafadhali msiende, isipokuwa
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa wapi?
wa nyumba ya Israeli.
Wa nyumba ya Israeli tu. Kwa hiyo ndo maana hata wanafunzi wa Yesu waliposikia hilo andiko kwamba tunatakiwa tutawanyike ulimwenguni, walifanya nini? Matendo 11:17.
11:17 Matendo.
Aha.
Kwa wale wenye kusoma na kuandika, 11:17 Matendo inasema, 11:17 Matendo inasema, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama,
Aha. Ndiyo. 11:19, nenda haraka.
asante, basi wale waliotawanyika
Aha. Basi wale waliotawanyika,
kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
endelea. Ndiyo. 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 Yani wameenda kote, lakini waambia wasilihubiri lile neno isipokuwa
ila kwa Wayahudi peke yao.
peke yao. Kwa hiyo hata kama mwanafunzi akifika huku lakini amfuate nani? Myahudi peke yake, simfuate mtu mwingine. Kwa nini? Ndio kule 15:24 Mathayo alitoa Bwana Mbogo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Na wanafunzi nao wakatawanyika, lakini hawahubiri lile neno isipokuwa kwa Wayahudi peke yao. Nyinyi ni abiria wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yesu hana nafasi kwenu, mnatakiwa mumuamini tu, sio kumfuata, kwa sababu wenye haki ni wana wa Israeli, sio nyinyi. Nasubiri ziada. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mwalimu upande wangu amemaliza. Sasa kinachofuata bila shaka litakuwa ni swali liulizwa upande wa pili la nyongeza ili tuweze kupata majibu. Karibu mwalimu. Tafadhali mwenyekiti mwenza.
Naam, Mwalimu Ezekiel Matei, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua atapinga yale ambayo nilikuwa nasema. Nilisema Medadi sijapingana naye katika mafundisho yake. Medadi alifundisha vizuri sana. Akasema kuna ulimwengu wa mpira. Na nyinyi wote mashahidi, mlikuwa mnasikiliza na mnakubali na mnaitikia kichwa, mnatingisha kichwa. Kuna ulimwengu wa mpira, ulimwengu wa siasa. Kwa ulimwengu, tafsiri niliyoitoa Yesu aliposema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Yuko sahihi kwamba ikiwa inakusudia ulimwengu sio dunia, ulimwengu. Kwa hiyo kuna ulimwenguni na ulimwengu. Shafii anasema kwa mujibu wa maandiko haya Yesu hakutumwa kwa ajili ya ulimwenguni, lakini ulimwenguni yenyewe anakusudia nini? Anasema kwamba ni Israeli hiyo hiyo. Hebu naomba unisomee Efeso sura ya 2 mstari wa 11.
Alafu hapo tena utusaidie katika andiko hilo.
Efeso
2:11.
2:11 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Imeandikwa, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
Ndio. Ndio. Zamani sisi tulikuwa hatuna Kristo.
mmefarakana na jamii ya Israeli,
Tulifarakana na jamii ya Israeli.
wageni wasio na maagano ya ahadi ile,
Ina maana tulikuwa wageni tusiokuwa na maagano ya ahadi ile.
mlikuwa hamna tumaini,
Tulikuwa hatuna tumaini, hatuna Mungu duniani.
hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu,
Lakini sasa katika Kristo Yesu
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
sisi tulikuwa mbali mwanzo, yani tulikuwa mbali na Israeli. Endelea.
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Tumekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akikibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Sawa. Kumbe kuna kiwambaza kilitutenga baina ya sisi na Israeli. Yesu baada ya kufa msalabani akakibomoa kiwambaza kile, tukawa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo mwalimu alishafundisha, inategemea Yesu alikuja kwa kipindi gani. Vipindi viko viwili. Hata nani mwalimu hapa alikusudia katika ile swali, alisema tatizo la ndugu zetu Waislamu mnakusudia kwamba Yesu alikuja katika kipindi kimoja tu. Hapana, alikuja katika vipindi viwili, kipindi cha kwanza na cha pili. Swali langu liko wazi kwa mujibu wa aya niliyotoa 16:15, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Tanzania ni ulimwenguni au si ulimwenguni? Aya niliyoitoa mimi mwanzo na mwalimu wangu tunapojadiliana, tunaposema kwamba ulimwengu, kuna ulimwengu, ulimwengu niko sahihi mimi nilivyosema, na mwalimu wangu hakukosea, akasema kuna ulimwengu wa mpira, ulimwengu wa siasa, kuna ulimwengu wa nini. Kwa hiyo hiyo niko sawa, sikukinzana na mwalimu wangu. Swali langu liko pale pale kwa mujibu wa aya Marko 15:16, ulimwenguni, Tanzania ni ulimwenguni, si ulimwenguni. Nimetoa Efeso sura ya 2 mstari wa 11. Kuna kiwambaza kilitutenga baina ya sisi na Israeli. Aya hiyo pitia, kanusha. Swali langu liko pale pale, naomba urudie swali, ujibu swali.
Naam. Swali B la mwalimu, swali kuu na swali B. Sisi tuko Tanzania hapa, tuko ulimwenguni au hatuko ulimwenguni? Maana Yesu amewaagiza wanafunzi wake waende ulimwenguni kote. Sisi Tanzania hapa tulipo, tuko ulimwenguni au hatupo ulimwenguni? Hiyo ndo swali B la mwalimu. Karibu.
Mwenyekiti mwenza, tunashukuru kwa swali B. Moja kwa moja napeleka kwa mwalimu, swali amekwisha lielewa. Mwalimu ni yule ule Ustadhi Shafi Shomari Pango. Tunaomba majibu tafadhali. Dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kufundisha ni jambo jepesi sana, ila watu kukuelewa kuna kuwa kugumu sana. Ezekiel anajaribu kutoka kwa Medad alivyozungumza. Medad alivyozungumza Luka 2:1 alisema iliandikwa, ilitoka amri ya kuandikwa majina ya ulimwengu wote. Akataja Roma, wapi wapi, akazungumzia ulimwengu ni duniani kote, usitake kuchoboka. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwa kumsawazisha. Hilo kwanza nakupa hongera. Lakini la pili nilishakujibu, Yesu anawaambia wanafunzi wake waende ulimwenguni. Nikakwambia neno ulimwenguni litatupa tabu mimi na wewe kulitafsiri, hatuwezi kutumia vichwa vyetu na akili zetu. Maneno haya sharti tumuulize Yesu mwenyewe. Hao wanafunzi ulipoambia waende ulimwenguni, uliwaekea mipaka? Narudia tena, aliweka ipi? 10:5 Mathayo. Unielewi wapi?
Inasema 10:5 Mathayo.
Inasemaje?
10:5 Mathayo inasema kwa wale wenye kusoma na kuandika, hao thenashara
Yesu aliwaagiza 12 kama ulivyosema wewe. Na hapa anasema hao wanafunzi 12.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwatuma kama alivyowatuma kule, akiwaagiza akisema.
Nini?
Katika njia ya mataifa msiende.
Nyinyi. Na ndio maana siku zote unaona watu wanakaa labda uwanja ndege wapi wanasubiri waingie, lakini kutokana na katazo hilo wanafunzi hawaingii. Na hujawahi kusikia mwanafunzi yoyote kafika anawaambia katika njia ya mataifa msiende. Endelea.
Wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Endelea.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea Wa nyumba ya Israeli.
Wa wapi? Yesu katafsiri. Shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na ndio maana katika Mathayo 15:24 Yesu akasema nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu, si usiki na mwingine. Na ndio maana hata ondoleo la dhambi 13:23 Matendo lilikuja kwa kina nani?
13:23 Matendo inasema, kisha Paulo na wenziwe.
13:23 Matendo.
13:23, samahani nilikuwa nasoma 13:13. Inasema katika uzao wao.
Sikiliza Bwana Ezekiel, mimi nakukubali sana. Akili yako inafanya kazi. Unajua nini unafundishwa na nini unaelewa. Katika uzao wake mtu huyo Yesu huyo.
Mungu amewaletea Israeli muokozi.
Sikiliza, Mungu aliwaletea Israeli muokozi. Nani?
Yaani
Yaani Kama Unaona maneno hayo?
Yesu. alivyoahidi.
Ahadi hiyo. Ahadi yangu uokozi utakuwa kwa Israeli. Safi sana. Njoo kwa Mtume Muhammad Ezekiel. Njoo kwa Mtume Muhammad. Wewe ni abiria wa Mtume Muhammad. Yesu kwa wana wa Israeli peke yao. Na ndio maana katika 15:24 akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Wewe unapata wapi nafasi ya kupita? Yesu kaja kwa Waisraeli peke yao, ndio anayewahusu. Na ndio maana wanafunzi wanaenda wanatawanyika, lakini lile neno wasilihubiri isipokuwa kwa Wayahudi peke yao. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe katumwa kwa wana wa Israeli. Mungu unasemaje? Mathayo 2:6, bado sekunde 30.
Mathayo 2:6.
2:6.
2:6 Mathayo kwa wale wenye kusoma na kuandika inasema, Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda.
Ndiyo. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda.
Hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda.
Hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda.
Kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Atakayewachunga watu wangu Israeli.
Atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo Yesu anawaagiza wanafunzi hata wakienda wapi, lakini lile neno walipeleke kwa wana wa Israeli. Hata wakija Tanzania, lakini walipeleke kwa wana wa Israeli. Wakienda Kenya, walipeleke kwa wana wa Israeli. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Naam. Mwalimu wangu kwa upande wetu tumemaliza, amekwisha jibu swali. Nadhani utaratibu sasa ni upande wetu kuuliza swali la pili.
Karibu kwa swali.
Ili liweze kuja upande huo na tuweze kupatiwa majibu. Muda huu bila kuchelewa nitamleta kwenu mwalimu ambaye pia ni mwalimu wa kitaifa na kimataifa. Tunaye hapa Kimweri Chifu ambaye ni kitukuu wake huyu au kilembwelembwe wake, ndiye atakayekuja upande wetu sasa kuuliza swali la pili kulingana na mada husika. Ila natoa tena angalizo kama mwenyekiti wa upande huo wa Waislamu, tuendelee kutumia lugha ambazo za kistaarabu, tusije kutumia lugha za matusi wala lugha chafu. Lengo letu kama nilivyosema mwanzo ni kuelimishana wala sikubishana. Mwalimu Kimweri, tafadhali kwa swali.
Haya, asante. Awali ya yote nikiingia kwenye swali moja kwa moja pasipo na kugusa upande wowote. Hebu naomba unisomee Kitabu cha Matendo sura ya 11 mstari wa 19.
11:19 Matendo.
Naam.
11:19 katika kitabu cha Biblia inasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Ndio. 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 Naam. Simama. Tunaona wanafunzi waliotumwa kwenda kwenye mataifa, kazi waliokuwa wakiifanya kwenye mataifa hayo. Kwanza mojawapo ni kulihubiri neno waliotumwa nalo kwa Waisraeli peke yao. Sasa mimi swali langu linakuja. Wakati tunaanza mada hapa tuliambiwa kwamba na bwana mwalimu kwamba Waisraeli wote walikuwa wamerudishwa Israeli, kwa hiyo Yesu aliwakuta Israeli. Hilo ni maneno aliyosema mchungaji hapa, kwamba wakati Yesu anakuja Israeli, Waisraeli wote walikuwa wamerudishwa Israeli. Sasa tunaona wanafunzi wa Yesu wametoka Israeli wanakwenda kuwahubiria watu ambao ni Wayahudi. Tunauliza, je, Wayahudi hawa ambao wanatajwa, Wayahudi hawa ambao ni wanatajwa ni kizazi kingine na kizazi kile cha wana wa Israeli au ni kizazi kile kile cha wana wa Israeli? Na kama ni kizazi kile kile cha wana wa Israeli, tafsiri ya kusema Wayahudi wote wa Israeli walikuwa Israeli, hii tafsiri kaitoa wapi ili hali kuna Waisraeli walikuwa nje ya Israeli? Swali langu hilo.
Mwenyekiti mwenza, bila kuchelewa, moja kwa moja kwa majibu, ila niwakumbushe hivi sasa tuko live moja kwa moja Saim Gwao Fubu FB live, watu wanatufuatilia duniani kote, na nadhani tuendelee kutumia lugha za upendo kwa sababu watu wametoa comment, wanafurahika na mjadala huu. Karibu.
Asante sana Mwalimu Medad Kyabashasa, mchungaji, kwa kuwa ulitoa mada na swali kauliza aliyetoa mada mwenzako, na mimi nakuleta wewe umjibu. Dakika 5.
Asante mwenyekiti. Anaposema kwamba tafsiri anaitoa wapi, nimemuuliza walipelekwa utumwani kama taifa zima. Sasa kitendo cha kurudi nchini kwao hakiwazuii watu kwenda kutembea kufanya maisha mengine nje ya Israeli, na waendi kama watumwa. Narudia, taifa kama taifa lilipokuwa limechukuliwa kwenye ukoloni, liko chini ya amri ya mfalme wa Babeli na Ashuru, lilisharejeshwa ni taifa huru. Kwa walikuwa na uhuru wa kutembea popote. Hata hapa kwetu wapo Israeli. Kwa sababu walitoka wapi? Walikuwa na uhuru wa kwenda kutembea kila mtu apendavyo. Lakini kama taifa, kwa maana kwa kwenye utumwa walishatoka tayari, taifa lote lilikuwa Israeli, kwa maana liko kwenye utumwa tena. Kwa kuwa kwenye utumwa tena walikuwa huru kutembea popote bila kuwa chini ya utumwa. Ule tofauti. Kuna kupelekwa, kwa mfano babu zetu walipelekwa kwenye utumwa Ulaya kwa mateso. Kuna waliorejea, kuna waliobakia. Sasa baada ya utumwa kuisha, haina maana leo haturuhusi sisi waliobakia wa Afrika kwenda Ulaya. Tunakwenda, lakini hatuko chini ya utumwa, tuko huru. Hiyo ndio maana yake. Kwa walitoka wapi? Ni watu ambao walikuwa wamesharejea taifa lao, wanakwenda shughuli zao mbalimbali. Iwe ni biashara, iwe kutembea, walikwenda huko. Lakini kama taifa zima lisharejea, lipo nchini mwao, aliko tena chini ya utumwa wa mfalme wa Ashuru wala wa Babeli. Lakini kuna kitu ambacho alikijenga, aliongelea Mwalimu Shafii alipoulizwa swali Yesu aliposema kwa ulimwengu mzima, Tanzania ipo ulimwenguni ama haipo? Sasa kuna vitu viliongelewa hapa. Akatoa Mathayo 10:5 kwamba Yesu alishajibu, anawaambia msiende mji wote wa Samaria wala msiende mahali pengine. Sasa angejiuliza maswali kama hivyo ndivyo katika maandiko haya Yesu mwenyewe kwa mjibu wa Yohana 4:39, hebu nisomee. Je, anawaambia wanafunzi msiende Samaria wala mji mwingine wowote?
Yohana.
Mwenyekiti, hebu kidogo kama ina sawa.
Naam, tunaendelea na zoezi letu, na mwalimu, rudia majawabu yako kwa dakika 5 ili twende vizuri. Kama kuna mazungumzo mengine yoyote tutayazungumza Baada ya kumaliza raundi hii. Kwa naomba utulivu, tunampa Mwalimu Medad dakika 5 ajibu swali la Sheikh Kimweli, mwalimu mwenzake. Karibu.
Kwa hiyo maandiko yaliyotolewa Mathayo 10:5 kwamba Yesu hakuagiza watu waende Israeli peke yake, wasiende kwa Samaria, bali Israeli peke yake kwa waliopotea. Nini maana yake andiko hilo? Hebu nisomee Yohana 4:39. Yesu mwenyewe kwa Samaria alienda na alikaa siku mbili, lakini wanafunzi waliwazuia. Kwa nini aliwazuia akaenda? Jibu liko wazi, amewachagua wale timu bado ni wapya, ndio wanaanza kazi ya kuhubiri, hawana uzoefu. Hata unapochagua timu ya mpira hapa, huwezi kuchagua kurupu ukaona timu ya mpira Dar es Salaam ukaipeleka kwenye mashindano mikoani. Unaanza kucheza hapa Dar es Salaam, Temeke, Mbagala. Utakapopata uzoefu, timu imekomaa, utaruhusu kwenda mashindano makubwa. Ndio maana kuna mechi za kirafiki, unakuta Simba na Lipuli nani hapa hapa, ili kuchukua mazoezi ya kutosha. Hata juzi Simba ilikuwa na mazoezi ya kutosha hapa. Baada ya mazoezi yao unakwenda nje nini ya nchi yako. Kwa Yesu alipowaagiza wasiende kwa Wasamaria wala sehemu nyingine, ni kwa nini? Ndio muda kwanza Yesu kuwachagua wanafunzi, ndio wanaanza kazi ile, hawajawa na uzoefu wa kufanya kazi ya kuhubiri. Hata nyinyi waadhiri hamjaanza kuhubiri kurupu za nje, mlianzia hapa hapa. Baada ya kuwa mmekomaa katika viwango mkaaminika, sasa ndio mkaenda nchi nje na Tanzania kufanya kazi ya waadhiri wa Kiislamu. Lakini Yesu mwenyewe aliyekuwa amekomaa tunamuona alikaa Samaria siku mbili. Hebu nisomee ile andiko,
Yohana 4:39 nitasoma kwa jina la Yesu.
fanya haraka.
Na katika mji wa Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba
Inatosha. Yesu amekaa Samaria siku mbili, ila wanafunzi aliwazuia. Kwa nini? Bado alikuwa ndio kwanza amechaguliwa, hawajawa na ukomavu kufanya kazi ya kwenda kuhubiri. Hiyo ndio majibu yake. Lakini pia ikatolewa andiko la Matendo 11:17 kwamba walipotawanyika wale Wayahudi hawakulihubiri neno ila kwa Wayahudi peke yao kwenye nchi za kigeni. Ni sawa. Kwa nini? Hao ndio watu ambao wanaelewana lugha. Hivyo ungekuwa mkimbizi ukaenda Uchina ukakuta Waswahili wenzio na utake ulinganie dawa kama ni Uislamu kwa mfano, utake ulinganie Uislamu, umekimbilia China, unaweza China wote lugha yao shingsho shinshi uelewi, lakini ukuta Watanzania wanaongea Kiswahili, utaanza na watu gani? Lazima uanze kulingania Watanzania wenzio ambao mnaelewana lugha. Ndio maana walipokimbia nchi za kigeni hawakuhubiri kwa watu wengine, si kwamba wahusu, la hasha, walihubiri kwa Wayahudi peke yao, kwa sababu ndio watu ambao lugha walielewana. Lakini pia likatoka andiko 13:23 Matendo ya Mitume kwamba Mungu ameletea mwokozi kama alivyosema Waisraeli peke yao. Ili andiko ina maana gani? Maana yake ni kwamba muda ule Mtume Paulo alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Ndio maana akawaambia Mungu ameletea mwokozi Israeli kama alivyosema. Kwa nini? Muda ule anaongea na Waisraeli. Mimi nikihubiri Injili leo, enyi wa Masai, Yesu kaja kwa ajili yenu. Haina maana Wasukuma wahusu. Kwa nini kaongea vile? Kwa kuwa muda ule anaongea na Wamasai. Kwa hiyo ili andiko la Matendo 13:23 ni sawa sawa na Matendo 5:31 kwamba Mungu ameletea mwokozi Yesu kama alivyoahidi Israeli. Kwa nini? Muda ule anaongea na Waisraeli. Tuangalie alipokuwa anaongea nje na Israeli alisema nini? Hiyo Matendo 13:46 49, hebu nisomee kwa haraka.
13:46 Matendo.
49 sikia. Alipokuwa
Tasoma kwa jina la Yesu. Inasema, neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote, lakini Wayahudi wakafitinisha wanawake wataua wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharikisha watu wa wauzi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao.
46.
46 inasema, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwanza kwenu, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamstahili uzima wa milele, angalieni tutawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Wakasema nini? Naam. Unaona maneno hayo? Inabidi injili imesema toka mwanzo, Luka 24:44 hadi 50, injili ilikuwa sharti ianzie Israeli, baada hapo ienee dunia nzima. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ulimwengu mzima. Haya maandiko uliyojaribu kuyatumia na Mathayo 2:6 kwamba Yesu katabiriwa kwa ajili ya Israeli peke yao, Mika 5:2 na amejibu kwamba Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mathayo nukuu Mika 5:2 akufika 4 kwa lengo maalum, lakini unabii huu ulikuwa ni kwenye Mika 5:2 hadi 4, anamaliza kwamba Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu mzima, ambako nukuu Mathayo 2:6. Kwa hiyo maandiko yako wazi. Yesu aliposema Paulo kwamba Mungu alitoa mwokozi Israeli kama alivyosema, na Petro akasema vile Matendo 5:31. Kwa nini anasema vile? Muda ule alikuwa anaongea na Waisraeli, lakini alipokuwa anaongea na watu nje ya Israeli alitumia lugha kuambia wazi kwamba Yesu kwa ajili ya watu wote. Kwa mwenyekiti, majibu msingi ni hayo.
Naam, tunaendelea na mjadala wetu, umetumia dakika 4 na sekunde 40. Mwenyekiti mwenza, karibu kwa swali la nyongeza.
Mwenyekiti mwenza, nashukuru kwa kunipa fursa hii ili tuweze kuuliza swali la nyongeza. Lakini mimi angalizo langu lile lile, na bahati nzuri tunakwenda vizuri. Lugha zitumike za hekima, busara, ambazo ndani yake hakuna matusi wala hakuna kejeli wala kashfa. Na nadhani tunakwenda vizuri mpaka hivi sasa, na ndivyo tunavyotaka ifike mahala watu wajue kwamba kumbe Waislamu na Wakristo wanapokutana hakuna magomvi wala hakuna bugudha na fujo ndani yao. Mwalimu wangu Bwana Kimweri, tafadhali kwa swali la nyongeza. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote ndugu yangu amejibu swali, lakini kuna vitu ambavyo sisi kwenye mikutano ndivyo tunavyosema huwa vinatoa maana tofauti ya mikutano. Vitu hivi mojawapo ni kujaribu kuongeza fikra. Kwa mfano, kusema Wayahudi walihubiriwa kwa sababu walikuwa wanajuana lugha. Hicho kipengele kinatoka wapi? Kwamba kwa sababu ndio wanajuana lugha, kipengele hicho kinatoka wapi? Hebu rudia hilo andiko. Alisema wale waliokuweko kule walikuwa wafanya biashara na kwenda na kurudi. Hebu soma katika kitabu hicho hicho 11:19 Matendo ya Mitume.
11:19 Matendo inasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki,
Ndio. Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki.
Ile dhiki iliyotokea kwa habari ya Stefano.
Kwa maana hawa ni wanafunzi walitawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyomtokea Stefano. Endelea.
Wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia.
Wakasafiri mpaka mataifa haya. Ndio.
Wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Hiyo sababu ya kusema chanzo ni lugha hakipo. Halafu mbili, sasa sikiliza swali lilouliza. Wewe ulisema Waisraeli wote walikuweko ndani ya Israeli. Sasa tuseme kwamba kulikuwa na wengine wafanya biashara. Je, walikuwa ndani ya Israeli au nje ya Israeli? Na ndio maana sisi tulikuwa tunasema mwanzo hawa wanafunzi walitumwa kwenye mataifa kwa ajili ya Waisraeli ambao ima walikuwa ni wafanyabiashara au sio wafanyabiashara, lakini wako nje ya Israeli. Endelea mbele.
Inaendelea inasema, lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro,
Ndio. Baadhi ya hao walikuwa ni Wayahudi watu wa Kipro Na Kirene.
na Kirene. Nao walipofika Antiokia, wakasema na Wayahudi wa Kiyunani.
Ndio. Na walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani. Hawa ni Wayahudi walowezi wa Kiyunani. Ulisema Wayahudi wote walikuwa ndani ya Israeli. Hawa Wayahudi wa Kiyunani ambao wako Antiokia wala sio wafanyabiashara, wanaitwa Wayahudi wa Kiyunani. Kama vile kusikia Watanzania, Wahindi wa Kitanzania, maana yake ni Wahindi lakini ni raia wa Kitanzania. Sasa swali langu, hawa Wayahudi waliokuwa wa Kiyunani ni Wayahudi watoto wanaotokana wa Israeli au ni nje ya Israeli? Na kama ni wale wa Israeli, unapingaje kwamba hakukuweko na Wayahudi nje ya Israeli? Hilo ndio swali, naomba nijibu. Anawezaje kupinga kwamba hakukuweko na Wayahudi nje ya Israeli ili hali kulikuwa na Wayahudi wanaitwa Wayahudi wa Kiyunani walowezi wa huko Uyunanini? Aje ajibu swali.
Mwenyekiti mwenza, bila shaka swali limesikika. Tunaomba majibu dakika 5, na wakati mwalimu anajibu asije akaongeza vitu ambavyo viko nje. Karibu kwa majibu tafadhali.
Mchungaji Medad, dakika 5.
Asante mwenyekiti. Na shindwa kujua kwamba ni wapi anashindwa kuelewa. Anasema anatoka wapi? Nimejibu toka mwanzo kwamba hao walishatoka wote katika utumwa wa Babeli na Ashuru, wako nchi wakiwa ni huru. Kwa hiyo nikasema baada ya hapo walikuwa na uhuru wa kwenda popote pale watakapo. Hebu kwa mfano nisoma tena Mtume 2:5. Mwingiliano ulivyokuwa sio hapo tu. Soma kwanza usikie kinachoendelea hapo.
Matendo 2:5 tasoma kwa jina la Yesu inasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Wayahudi wakikaa, Unaona kile watu wote walikuwa Yerusalemu.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika.
Tuokoe muda. Ukienda pale cha sema watu wa Libya, Waarabu, wa Kirete, Waleno, wanani wote walikuwa pale Yerusalemu. Kwa mwingiliano ulikuwa wazi.
Kama walikuwa toka Wareno kuja pale na wanakwenda Ureno, kulikuwa hamna shida. Sasa liko wapi? Kwa walitoka wapi? Nimekueleza walitoka Israeli kwenda kwenye shughuli zao. Na ukaeleza vizuri hapa kuna waliotawanyika kwa ajili ya dhiki nao wakaondoka kwa ajili ya dhiki, wale shughuli zao. Walitoka wapi? Walitoka Israeli katika taifa huru, aliko tena chini ya utumwa. Ni majibu yangu ya msingi nimetoa. Walitoka wapi? Walitoka Israeli katika taifa lao, ambao taifa huru, sio chini tena ya utumwa. Mara ya kwanza walitolewa kupelekwa utumwani. Wamesharudi sasa, wako huru, wametoka pale kwa kwenye shughuli zao. Shida iko wapi? Aliamua kukaa si Korinto, aliamua kukaa Ureno, aliyekaa Hispania, aliyekaa Syria ambako ruksa pakuwa na shida yote. Tatizo liko wapi? Nimeshajibu pale. Lakini sasa ikaja kwenye habari ya nimeelezea habari ya Matendo ya Mitume kwamba Matendo ya Mitume 13:28 23 ni sawa na Matendo 5:31. Alipokuwa anaongea Petro, anawaambia kwamba Mungu ameletea mwokozi, yani Yesu, kama alivyosema kwa Israeli. Nikajibu ni kwa nini alisema vile Petro? Ni kwa sababu kwa muda ule alikuwa anaongea na Waisraeli. Nikatoa mfano mimi leo napohubiri Wasukuma, nasema enyi Wasukuma, Yesu kaja kwa ajili yenu. Haina maana wa haya wahusu wala wa Makonde. Kwa nini nasema vile? Kwa kuwa naongea na Wasukuma. Ila nikuhubiri taifa zima Tanzania kupitia televisheni au radio, nitasema enyi wa Tanzania, Yesu kaja kwa ajili yenu. Kwa nini? Najua naongea na Tanzania nzima kupitia chombo cha habari. Ndio maana andiko la Matendo 5:31 na Matendo 13:23. Alafu pia Yesu Mathayo 10:5 alipoambia msende Samaria na wala msende nchi nyingine bali waendee kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, nimeeleza maana yake ni nini? Yesu aliwazuia kwa sababu ndio kwanza amechagua ile timu. Uweze hata hapa kuunda timu Tanzania, Taifa Stars, kurupu kombe la dunia, mtapiga goli 200. Mnaanza kwanza hapa hapa kujiweka vizuri, ndipo mna uwezo wa kwenda kule. Lakini tuone bado wanafunzi ukomaa sasa. Yesu kishawaamini. Je, aliwaambia bakie kuhubiri Israeli peke yake au wafanye nini? Nisomee kwanza Marko 16:15. Baada ya kuwa wameshakomaa, wameshajua kuhubiri. Nisomee kwa haraka.
Marko 16:15 nitasoma kwa jina la Yesu. 16:15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Sio Israeli tu tena, bali waambia mwende huko tu. Sasa mshakomaa, mko sawa, nendeni ulimwenguni kote.
mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkafanye nini? Kila kiumbe. Je, nyinyi Waislamu sio viumbe? Kama sio viumbe semeni Yesu awahusu kwa kila kiumbe. Mathayo 18, Mathayo 28:18 Yesu anasemaje? So Mathayo 18:28, baada ya kuwa ameshakomaa sasa, wabakie Israeli peke yake au wavuke mipaka?
Mathayo 18:28 28:18 nitasoma kwa jina la Yesu, inasema Mathayo 28:18 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
28:18 Mathayo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Umeona, sio Israeli tu, mshakomaa, mshaweza kuhubiri, nendeni sasa mkafanye mataifa yote mkahubiri injili dunia nzima. Kwa hiyo Yesu kaja kwa ulimwengu mzima. Kama unakataa kwa kujenga hoja ni shauri yako, lakini maandiko yako wazi kabisa. Lakini pia wakaribu kunioji kwa Matendo 11:19 unapata wapi? Nimekueleza kuna maandiko ambayo yanahitaji ufafanuzi wake kujua maana yake inalenga nini. Kwa mfano, Yesu alisema anapiga shavu la kulia geuza la kushoto. Je, alikusudia hilo? Bado sekunde 30. Je, Yesu alikusudia hilo? Jibu ni hapana, ina maana yake. Anayepiga shavu la kushoto geuza la kulia maana yake samehe na kusahau. Ndio maana yake. Anasema anayekunyang'anya kanzu mwachie na koti. Je, ina maana hiyo? Hapana, maana yake kakwambia anapo walihubiri injili kwa Wayahudi peke yao. Nini maana yake? Nimekwambia. Tukiona commentary Bible hapo Ingereza vizuri sana. Ni Wayahudi ambao walikuwa wanajuana lugha. Nikatoa mfano, nimeenda China kule. Labda ni mwadhiri wa Kiislamu. Unakuta Waswahili wengi wako kule, kwa imani yako unataka wamfuate Muhammad. Na Wachina utaanza na watu gani? Utaanza na Waswahili mnaojuana lugha, utawacha Wachina kwa kuwa lugha mjuani. Ndio maana yake. Walitoka wapi wale watu? Walitoka Israeli kwenda nchi nyingine kwa uhuru kabisa. Ndio jibu la msingi, mwenyekiti.
Naam. Safari umetumia dakika 5 umemaliza kabisa. Ni wakati wetu wa kuwaletea swali moja na la nyongeza ili tumalize mada hii, tujiandae kwa mada ya pili. Mwalimu Richard Mantage, karibu.
Asante mwenyekiti, na mimi kupata nafasi ya adimu ili niweze kupeleka swali kule. Naamini na dakika 3.
Na katika hizi dakika 3 nitazitumia vizuri. Mada yetu kama inavyosema kwamba Yesu kaja kwa Israeli peke yao au na kwa mataifa mengine. Nadhani hii ndiyo mada. Sasa kuna kitu pia kinajitokeza hapa kwamba Yesu alipokuja alianza na kufundisha kule kule Yerusalemu. Akaandaa wanafunzi, akawafundisha wakaelewa. Hebu nisomee Luka 24:44.
Luka 24:44 nitasoma kwa jina la Yesu.
Naam.
Inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ndio. Ndio.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Subiri. Unajua hapa shida ni moja. Ili umuelewe Yesu pia lazima ufunuliwe akili. Wanafunzi wenyewe waliokuwa na Yesu amewafundisha miaka siku kadhaa, lakini walikuwa hawajamuelewa, akawafunulia akili zao ili wapate kuyaelewa maandiko. Kwa hiyo kuna sehemu zingine Yesu aliwakataza wanafunzi msiende sehemu fulani, ikiwa kama mtihani, maanake anafanya majaribio ili kuona mwanafunzi anafikia hatua gani. Tupe habari.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba.
Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Subiri, mataifa yote yatahubiriwa habari zake kwa jina lake, kwa habari ya toba. Mataifa yote yatahubiriwa kwa wakati ule ule yuko Yerusalemu, au watahubiriwaje? Tupe habari.
Kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu.
Ndiyo. Kuanzia tangu Yerusalemu, maana yake ataanzia Israeli. Tangu ya wapi? Israeli. Kwanza Israeli, alafu ndio mataifa mengine yafanye nini? Yafuatie. Maliza.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Naam. Asante. Swali langu. Yesu anasema mataifa yote yatahubiriwa habari zake tangu Yerusalemu. Ili Tanzania au Waislamu Tanzania isiwe inahusika, je, ni taifa au si taifa? Maana habari zitaanzia wapi? Yerusalemu. Ili Tanzania iwe haihusiki na Yesu, je, Tanzania ni taifa au sio taifa? Mwenyekiti, swali langu hilo.
Naam, umetumia dakika 2 na sekunde 33. Mwalimu anataka kufahamu Yesu anawaagiza wanafunzi na anawaeleza wakapeleke habari zake mataifa yote, ili sisi Wakristo tulioko Tanzania tusihusike na agizo hilo. Je, Tanzania ni taifa au sio taifa? Kwako mwenyekiti.
Mwenyekiti mwenza, nimepokea swali upande wenu na moja kwa moja nitampa mwalimu wa kujibu swali hili kwa upande wetu. Lakini kabla sijampa niseme jambo moja tu kwamba swali limeulizwa na maswali yanaonekana yanafanana. Tanzania ni taifa au sio taifa? Tanzania ni ulimwengu au sio ulimwengu? Lakini kwa kuwa tumeulizwa, sisi ni wajibu wetu kujibu. Na nitampa mwalimu yule ule kwa sababu swali linaonekana kufanana na majibu alishatolewa huko nyuma, lakini bado tumeulizwa. Lakini kwa sababu lengo letu ni kuelimishana wala sikubishana, namrudishia tena mwalimu yule ule, Mwalimu Shomari Pango Shafii, tafadhali kwa majibu kwa mara ya pili, dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua mara nyingi mi huwa napata tabu sana na namna tunavyojadiliana na namna maandiko yalivyo. Ukiuliza swali Tanzania taifa sio taifa, nitakujibu Tanzania ni taifa. Sasa utaniuliza swali gani jengine? Labda ulete sasa kama taifa, na Yesu alishasema Yerusalemu mpaka mataifa yote. Kwa hiyo Yesu anahusika Tanzania? Hahusiki. Kwa nini? Biblia inachambua, inatafsiri nini maana ya taifa. Yako wapi mataifa? 25:17 Yeremia.
25:17 Yeremia inasema, ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana,
Aha. Ndipo nikakipokea kile kikombe mkononi mwa Bwana. Aha.
nikawanywesha mataifa yote,
Nikawanywesha mataifa yote. Aha.
mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao.
Aya, niambie sasa nawe Tanzania walinyweshwa? Endelea kidogo.
Yaani Yerusalemu Na miji ya Yuda.
na nani? Sasa ndio hayo mataifa. Imeanza Yerusalemu inakimbilia mpaka Yuda. Si ndio mataifa ya Israeli? Au ramani hapa chukua. Hii hapa angalia mataifa ya Israeli. Hii ramani. Mataifa ya Israeli haya. Au nyewe wenzetu mna kitabu gani? Maana mimi napata shida sana kujadiliana alafu mtu anatumia akili yake kichwani. Kama Medad anatumia akili. Alianza kwanza Yerusalemu walipokomaa, alafu hii kukomaa unapata wapi kwenye Biblia? Hii kukomaa unapata wapi kwenye Biblia? Na ndio maana tunasema hawa huwa wanatumia akili zao kutafsiri mambo. Huyu hapa naye kasema lazima Yesu Yesu yupo sasa hivi anakufunulia nani? Kwa hiyo ni watu ambao wanatengeneza akili zao, ingawa Biblia inakataza usitumie akili zako, lakini wao wanatumia akili. Kwa hiyo Yesu alitengeneza wanafunzi kwanza, baada ya kuwaona hawajakomaa komaa, akawaivisha ivisha. Alipoona wamewiva, akawaambia sasa tawanyike. Tukikwambia haya maneno kwenye Biblia unapata wapi? Utatoa. Utachomeka chomeka aya, utachomeka utachomeka. Bado tuko pale pale. Yesu anahusika kwa wana wa Israeli. Mathayo 15:24 Biblia ya Afrika. Mtu acheni ujanja ujanja bwana. Tujifunze kitu kweli, mtu usome usome kweli. Usitumie zile akili zako. Yaani mpaka vitu vingine mpaka unashangaa. Aliwafunza kwanza, alipoona wamekomaa, hata wewe timu ya taifa kwanza, unaanza Lipuli, unaanza sijui Mbeya City, alafu maneno unapata wapi kwenye Biblia? Wapi unapata? Si ndio aliyosema Medad Polojo, kasema Medad, unapata wapi? Mimi na mchezaji wangu katoka Mchangani mpaka Azam. Hajapita Lipuli wala Mbeya City. Kaenda Azam moja kwa moja. Eti Yesu kaanza hapa kwanza Israeli, anawaivisha, anawaivisha. Yaani Ezekiel tumia akili bwana. Wewe umefundisha ulimwengu, mwenzio karudia tena ulimwengu mzima anakukataa. Yaani karudi pale pale ulipomfundisha pale.
15:24 Mathayo. Akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Ndio. Fafanueni nini maana kwa Kiswahili tu? Kiswahili ukisikia tu maana yake nini? Oh, anaongea na Wanyamwezi, mimi mtume kwenu, sijui naongea na maneno hayo unapata wapi bwana? Cha ujanja ujanja bwana. Njoo kwa Mtume Muhammad, lete swali la nyongeza ndugu yangu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Farao mfalme wa Misri.
Naona alikopelekwa huko, alipelekwa pia kwa Farao mfalme wa Misri, aya ya 24.
Na watumishi wake. Na wakuu wake na watu wake.
Ndio.
Wote. Na watu wote waliochanganyika pamoja.
Naam.
Na wafalme wote wa nchi ya Uzi.
Ndio.
Na wafalme wote wa nchi ya Wafilisti.
Na 24.
24 nasema. Na wafalme wote wa Arabuni.
Unaona, kwa hiyo Yeremia alitembeza mataifa mengi, wewe umetaja moja. Ilitakiwa uwe makini. Kwa hiyo unapotoa aya zeni unaweza kuwa umeitoa ukaisoma nusu ukaelewa vingine. Na ndio maana mimi nikatoa Luka 24:44 kwamba wanafunzi walifunguliwa akili zao na Yesu mwenyewe ili wapate kuelewa kwamba ilikuwa kwanza wokovu neno kwa Wayahudi, kisha ndipo mataifa mengine yafuatie. Wewe umesema kwamba nakiri Tanzania ni taifa, na aya inasema mataifa yote yatahubiriwa tangu Yerusalemu. Kwa sababu umekiri Tanzania ni taifa, mimi sina swali la nyongeza kwamba Yesu anatuhusu. Mwenyekiti, sina swali la nyongeza.
Naam. Sasa mwalimu wangu anasema yeye kamuelewa mwalimu wa upande wa pili alivyojibu Tanzania ni taifa na hapa ni taifa. Kwa hiyo kaelewa swali na kaelewa majibu. Naita microphone kwako kwa utaratibu mwingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza, Mwalimu wako anasema kaelewa. Ilitakiwa aseme mwanzo wakati kabla hajaanza kutoa maelezo. Unapotoa maelezo na ukajaribu kufafanua maandiko alafu unasema umeelewa, maana yake umeweka mtego wa panya. Huu mtego wa panya lazima ufuatiliwe na mwalimu wangu, ili mwalimu aweke wazi kwamba ni kweli alieleweka au huyu bwana anajifanya kaelewa aliyakuwa hajaelewa. Alitumia dakika 4, nampa mwalimu wangu dakika 5 aweze naye kufafanua maelezo yake, alafu baadaye utaingia kwenye hoja ya pili. Karibu Mwalimu Shafii Pango kwa dakika zako kwa ajili ya kufafanua maelezo ya ndugu yetu. Karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da, huu mtihani huu. Lakini tutakwenda nao hivyo hivyo. Ameuliza Tanzania taifa sio taifa, nikamwambia taifa. Nikahisi ataleta swali la nyongeza, basi kama taifa Yesu naye anafanyaje? Anahusika na nyinyi, kwa sababu ndio ilikuwa swali simple sana. Kama Shafi umekubali Tanzania taifa, je, huoni kwamba Yesu anahusika kwa sababu alituma kwa mataifa? Yaani swali jepesi kabisa, tena simple kabisa, lakini nakujibu vile vile, mataifa ni wana wa Israeli, ndiyo mataifa yaliyokusudiwa. Ukitaka vizuri soma Mwanzo 35:11. Yaani mimi nataka nikufundishe, nafunua iko kichwa chako uelewe, usidandie dandie, unapelekwa 19 anza 25 anakupoteza. Unajua mada ukianza mwenyewe usitegemee akili za ziada, utapotea. Fanya vile unavyotaka mwenyewe ndio utakuwa sawa. Mwanzo 35:11 naomba usome.
35:11 Mwanzo inasema, Mungu akawaambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaniongeze, uzidi ukaniongeze, taifa na kundi la mataifa watatoka kwangu, watatoka kwako.
Aha. Ndiyo. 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 Litafanyaje? Kwako. Taifa na kundi la mataifa yatatoka kwako. Israeli yatatoka kwako. Umekuja Yeremia 25:17 unanisomea 19 na Farao. Sasa Farao taifa? Wewe unataja watu, utaji taifa. Mi taifa nimekutajia 25:17, Jerusalem na nini na Yuda ambayo Mungu alinipeleka kwao. Wewe unanitajia watu. Hayo ni mataifa 12 ya wana wa, na ndio maana hata siku ya hukumu Yesu anafanyaje? 19:27 Mathayo.
19:27 Mathayo. 19:27 Mathayo kwa wale wenye kusoma na kuandika.
Ndiyo, changamka.
Asante. 19:27 inasema, ndipo Petro akajibu
Aha. Petro mjanja kamfuata Yesu, we huyu asiona niingiza mkenge huyu mimi huyu. Akamwambiaje?
akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
tutapata nini basi?
We Yesu, si tutapata nini wewe?
Yesu akawaambia, amin, amin, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yesu akawaambia nini? Ndiyo. Ndiyo. Katika nini? Ndiyo. Mkifanyaje? 10 za wapi? Israeli. We mdengereko uko wapi? Richard, njoo kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe ndio anayekuhusu Bwana Mtume Muhammad. Yesu kaja kwa wana wa Israeli, na ndio maana siku ya kiyama watu watalia. Luka 13:24.
13:24 Luka inasema, 13:24 inasema
Aha. Jitahidini. Aha.
13:24 inasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Wasiweze. Endelea.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, E Bwana, E Bwana, tufungulie.
Ndiyo. Ndiyo. Kitu gani? E Mungu, e Mungu, Tufungulie na sisi.
Yeye atajibu na kuambia, Siwajui mtokako.
Nini? Endelea.
Ndipo mtakapoanza kusema, Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu.
Na kufanyaje? Ndiyo. Ndiyo.
Naye atasema, nawaambia, Siwajui mtokako.
Nini? Inatosha.
Ondokeni.
Ni inatosha, Muda umeisha.
Ondokeni kwangu.
Kwa hiyo Richard, njoo kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Kwanza muda wa mwalimu wangu ulikuwa hujaisha. Ametumia dakika 4 na sekunde 20 mpaka sasa. Lakini inaonekana kwamba simu ya ndugu yangu kule dakika imezidi. Sijajua simu ya aina gani. Tunaendelea. Kinachoendelea ni kwamba sasa ni upande wa pili kuuliza swali. Maswali tumemaliza. Hii mada itakuwa imekwisha. Tunakwenda mada ya pili. Kabla tujaingia katika mada ya pili, niwakumbushe wadau kwamba tutumie lugha zile zile za busara, hekima kwa ajili ya kujenga wala sikubomoa. Na hivi ninavyozungumza tuko live, tunafuatiliwa na watu mbalimbali duniani kote na wanatoa komenti zao mbalimbali. Wale wanaotufuatilia niseme tu kwamba, na wale ambao watakaotufuatilia kupitia media pamoja na mikanda mbalimbali, ndio majaji wa kujadili haya. Sisi tunatoa mada na tunauliza maswali na kujibu, lakini majaji ni wale wasikilizaji. Mwalimu wangu mwisho amemaliza kutumia lugha ya hekima na busara kuwaomba kwa yale aliyowafikisha upande wa pili wa ndugu zetu, wakati mada inaishia ya kwanza, ikiwezekana basi warudi upande wa pili wamfuate Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kuyasema hayo, mwenyekiti mwenza, nadhani tumehitimisha mada. Sasa tuingie katika awamu ya pili kujadili mada ya pili. Karibu sana.
Naam, tunapojiandaa kwenda mada ya pili, nami niungane na wewe kuwataarifu umma wote ambao wanatufuatilia na ambao watatufuatilia kwa njia ya DVD. Baada ya kuelewa mada, sasa Yesu anawakaribisha, na huku kwetu ubatizo ni bure.